Zifahamu faida au umuhimu wa kutumia VPN ambacho ni kifupi cha neno Virtual Private Network. Watu wengi wamekuwa wakitumia VPN katika matumizi mbalimbali, lakini faida zake kubwa au umuhimu wake mkubwa ni kama ifuatavyo. Namba moja, VPN inakupa ulinzi juu ya mafaili yako. Manake kwa watu ambao wanapenda sana kushare files kutoka simu moja kwenda simu nyingine, aidha kwa Bluetooth au sender au flash share na vitu vingine. Ukifuatilia au jaribu kitu hiki, ukitaka kuhamisha faili kwa kutumia mfano sender, wakati wewe unayetaka kuhamisha umefungua VPN au umeconnect VPN au VPN yako iko connected, uhakika ni kuwa either sender haita connect au kama ikiconnect faili halitokwenda. Ndio udhibitisho uliopo, ukiweza jaribu. Lakini namba mbili, ukitumia VPN inakupa mtandao wenye kasi nzuri. Manake ukiwa eneo ambalo mtandao ni mdogo, inakupa mtandao ambao kasi yake kidogo ipo juu zaidi, ambapo unaweza ukafanya mambo yako katika mtandao ambao uko vizuri kabisa. Ukitumia VPN inakuwezesha kupata mtandao kwenye eneo ambalo mtandao upo chini au hausomi kabisa. Ina maana kwa wale ambao wanapenda kwenda maeneo ya vijijini, interior au misituni au katika matembezi, labda umeenda kutalii eneo ambalo mtandao unapatikana kwa shida. Yapo maeneo nchini Tanzania ambapo mtandao unapatikana kwa shida. Sasa tumezoea maeneo remote areas ambayo ni vijijini. Kwa hiyo ukifunga VPN yako inakupa seva ya nchi nyingine ambayo utapata mtandao mzuri. Lakini pia ukitumia VPN inakupa ulinzi wa data na taarifa zako unapokuwa online. Maanake ni kwamba kuna watu hawapendi sana vitu wanavyofuatilia au kuangalia mtandaoni vionekane na watu wengine wajue unaangalia nini, kwa sababu kuna makampuni mengine yana track mpaka details za wafanyakazi wake kujua huwa wanaangalia nini mara nyingi mtandaoni. Kwa hiyo VPN inazuia hiyo kitu. Lakini pia VPN inakupa upekee wa vitu unavyofuatilia au kufanya mtandaoni. Maanake ni privacy. Kwa ajili ya privacy na security unashauriwa kutumia VPN. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wanaosumbua nchi, magaidi na watu wengine wanaposti vitu katika mitandao ya kijamii hasa Twitter na Facebook, lakini hawafahamiki ni wapi wapo, maana location zao zinakuwa zikibadilika muda baada ya muda au location hazionekani kabisa. Lakini tulikuwa hatujui, lakini kumbe baadaye wakaja kugundua wanatumia VPN, na kutrack VPN ni kazi ngumu sana. Lakini hapa VPN ninazozungumzia ni VPN ambazo ni za kulipia, lakini pia zipo VPN ambazo ni free version ambazo unaweza ukatumia bure kabisa na zikakupa hiyo huduma, lakini mpaka uzifahamu majina. Ndio maana kuna video hapo nimekutajia, nimekuonyesha ni VPN gani ni muhimu sana kutumia. Zipo ambazo ni za kulipia na zipo ambazo ziko free, yani unatumia bure. Kuwa makini na utumiaji wa VPN, kwani VPN zina madhara mengi ambayo yanaweza yakakudhuru wewe ambao unapenda kutumia mitandao. Hii ni Focus Digital, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video inayofuata baada ya hii, na kwenda kuzungumzia hasara au mambo ambayo unaweza ukayapata, side effect za kutumia VPN. Lakini ni kushauri unaweza ukatumia VPN fulani hapa ambazo nitakutajia majina yake, ni muhimu na ni nzuri pia. Zina quality zote na faida zote ambazo nimetaja hapa, ambapo moja ni NordVPN, Pure VPN, Express VPN, CyberGhost VPN na Surfshark VPN. All the best. We love you.